I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Kutoka kanisa letu la Gospel Outreach Salgaa, naitwa Mchungaji John Gatata. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo nakuletea ujumbe ambao nimeupea jina lake ya kwamba maisha ni mtihani. Bwana asifiwe sana. Maisha ya mwanadamu tangu ulipozaliwa ukaingia ulimwengu huu ni maisha ambayo ni mtihani, na kila siku huko tu kwa mtihani. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia mtu akizaliwa na aende shule, ana kiwango fulani, anakaa miaka 6, alafu anakubaliwa kwenda shule nursery, anaenda primary. Lakini kila darasa ambao mtu huo anaingia ili kuenda darasa lingine, lazima afanye mtihani ili aweze kupanda katika darasa lingine. Bwana asifiwe sana. Hivyo hivyo ndivyo maisha ilivyo. Maisha hii tunaishi kila wakati tuko katika darasa fulani. Tunafanya mtihani, tunaingia katika darasa lingine. Bwana asifiwe sana. Na ajabu ni kwamba katika kiasili maisha ya shule ni kwamba usipopita mtihani wa darasa fulani, inakulazimu utabaki hapo hapo kwa hiyo darasa mpaka utakapopita huo mtihani. Wakati tulikuwa tunasoma, ulikuwa unakuta ya kwamba kuna watu walikuwa wanazeekea kwa darasa fulani mpaka walimu tu wanawahurumia, wanawasongesha hiyo darasa ingine. Bwana asifiwe sana. Yaani umepitwa tu, watu wanakuja wanakuovertake. Watu wana, ai, huyu sasa wacha tusaidie. Anapelekwa hiyo darasa ingine. Sio ati kwa sababu alipita, lakini kwa sababu alionekana amezeekea huko. Lakini ajabu ni kwamba sasa katika maisha haina mwalimu wa kukusongesha hiyo darasa ingine. Bwana asifiwe sana. Wakati Yohana anapoandika katika waraka ya Yohana wa kwanza 2 mstari wa 12 hadi 14, anasema, nawaandikia nyinyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye juu, aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmeshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmemjua Baba. Nimewaandikia ninyi kina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmeshinda yule mwovu. Bwana asifiwe sana. Kile nataka uone hapa, wakati Yohana anaandika waraka huu, anatofautisha. Anasema, nawaandikia ninyi vijana, nawaandikia ninyi watoto, naandikia ninyi vijana, nawaandikia nyinyi wazee. Bwana asifiwe sana, akina baba. In other words, anajaribu kutuonyesha Ya kwamba kuna levels tofauti. Mtu anakuwa kutoka level hii anaingia level hii, anaingia level ile, anaendelea hivyo. Maisha is about from one level to another. Bwana asifiwe sana. Na kama jinsi ilivyo katika asili, ndivyo hivyo pia ilivyo katika habari ya kiroho. You grow from one level to another. Bwana asifiwe sana. But you must put this into your mind ya kwamba kwa wewe kutoka hali moja kuingia ingine, ni lazima kuna mtihani utapitia, na lazima upite mtihani huo ili uende kwa hali hiyo ingine. Praise the name of the Lord. So mitihani ambayo tunakutana nayo katika maisha ni mitihani mizuri, ni mitihani ya kutitia nguvu, ni mitihani ya kufanya tuende to the next level. Bwana asifiwe sana. So in life hakuna wakati utakosa mtihani. Daudi anasema ya kwamba Bwana nifundishe kujua siku zangu. Manake Daudi anaelewa kwa uhakika ya kwamba ana siku ambazo ataishi dunia hii, na kila siku iko na malengo yake. Ni kama anamwambia Mungu, nisaidie kuelewa kile ninafaa kufanya leo, ili nisikose kufanya ya leo inikute hata na ya kesho nikiwa na ya leo na ya kesho. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio ombi la Daudi, na hii ndio ombi la kila mmoja, ya kwamba unataka kuelewa what am I supposed to do today? Bwana asifiwe sana. Misemo ingine ambayo inasemwa, kwa mfano kwa lugha yetu wanasema kwamba kama hukuendesha ile inaitwa mofara, ile ring, ile mtu anasongesha hivi. Kama hukuendesha hiyo ukiwa mtoto, hata ukiwa mzee bado utajikuta umeanza kuendesha. Bwana asifiwe sana. That means we bado level yako ni ya ile ya utoto. So ukiona watu wakifanya vitu fulani unashangaa hawa, usijali. Kuna darasa alikutana nayo alianguka mbaya sana. Bwana asifiwe sana. Yeah? Ama ikuwe yeye ni mmoja walisongeshwa kwenda kwa the next class. That is why they are struggling. Bwana asifiwe sana. Daudi anasema, Bwana nifundishe kujua, nijue siku zangu, nijue nafaa kufanya nini na ni wakati gani wa kufanya kitu. Bwana asifiwe. Hallelujah. So wapendwa, wakati tuko katika maisha hii, tunakuwa tunajaribiwa au tunapata mitihani ambayo moja yake ina mold character, tabia zetu kama Wakristo. Bwana asifiwe sana. Majaribu fulani tunapitia ni ya kutuunda tuwe Wakristo wa sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Kuna majaribu mengine ambayo tunapitia ya kuangalia vile wewe umejitoa, how you have dedicated yourself to God. Kuna majaribu tu inakuja. Kuna majaribu ingine inakuja ya kujaribu imani yako. Kama kile umeamini, kile unasemaga umeamini, kwa uhakika hiyo ndio umeamini. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 8, some tu mstari kadhaa, some verse 1 to 5, then turuke tusome verse 15 and 16. Inasema, amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwapia baba zenu, nanyi mtaimiliki.
Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sio. Angalia, kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mavazi yako hayakuchakaa wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40. Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudiavyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudiavyo. 15 nasema, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekujulisha jangwani, kwa maana wasiyejua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Bwana asifiwe sana. Mungu anaongea na wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Na anawaeleza kusudi kubwa. Miaka 40 waliishi katika jangwa. Waliona mambo, waliteseka, waliumia. Lakini Mungu anawaambia Musa, hii habari ya wana wa Israeli, hiyo yote mambo ambayo ilikuwa inatendeka, ilikuwa ni kujaribu mioyo yao, ilikuwa ni kujaribu imani yao kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakapitia mambo mazito, lakini yote kusudi yake Mungu alikuwa anawajaribu. Bwana asifiwe sana. Na leo nataka uelewe hivi ya kwamba majaribu tunayoyapitia, majaribu haya tunayoyapitia ni majaribu ambayo Mungu anaruhusu tujaribiwe. Maandiko inasema kwamba yeye Mungu hataruhusu hata siku moja ukutane na jaribu ambalo litakushinda. Bwana asifiwe sana. Hii ni kusema ya kwamba kila jaribu unayoyapitia wewe, Mungu anajua wewe utashinda. According to God, hawezi kukuletea jaribu yenye itakushinda. Anajua hii tu fulani wewe utashinda. Bwana asifiwe sana. Lakini shida inakuwaga ya kwamba wakati mwingine majaribu yakishakuja, badala tujijaze ya kwamba sisi ni washindi, kile kinatuingia ni wasiwasi na tunaanza kunungunika. Bwana asifiwe sana. Tunaanza manunguniko. Instead of fighting, tunaanza kunungunika tu. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema hao watu walikuwa wanajaribiwa. Na kusudi ya kujaribiwa actually was to make them even more better, to make them strong, to refine them. Every test that we undergo is meant to refine us, to make us even better, to make us even strong. Bwana asifiwe sana. So unakuta kwamba jaribu linakuja, wewe unauliza Mungu, kwa nini Mungu niyapitia haya? Tena unauliza Mungu, kwa nini upitie? Bwana asifiwe sana. Kwa nini Mungu ruhusu niyapitie haya? Na Mungu anaruhusu akijia utashinda. Badala useme ya kwamba haya majaribu yamekuja, mimi najua ni mshindi. The Bible says we are more than conquerors. Bwana asifiwe sana. Hatufai kushindwa. Twafaa kujijaza na kujua ya kwamba we can make it. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe usifikiri ya kwamba ni wewe tu ambao unapitia, ya kwamba ni wewe tu unajaribiwa. Ni vile kila mtu ako darasa yake. Bwana asifiwe sana. Na kila mtu anajaribiwa kivyake. Na kila mtu anajaribiwa na ile ambayo Mungu anajua atashinda. Maybe wewe hiyo ambayo unanung'unika, Mungu amejua wewe utashinda. Kuna mtu akipewa hiyo ataisha, atashindwa. Mungu hawezi kuruhusu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo sijawahi ona jaribu, kusema ukweli. Sijaona test ambayo ni tamu. Bwana asifiwe sana. Sijaona test ambayo ni tamu. Unajua watu wanasoma, wanaenda shule, mnasoma, mnasoma, wacha ifike wiki ya exam, kila mtu anakuwa wazimu. Unaona watu wanachoma shule nini? Wasiwasi inaingia mtu, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. In fact mpaka 1 + 1 mtu anaanguka. Bwana asifiwe sana. 1 + 1 anasema 11. Unajua nani hata 1 + 1 ulianguka ukaweka 11, anasema nilikuwa natumia base 10. Nilikuwa natumia base nyingine. Bwana asifiwe sana. Hakuna jaribu rahisi. Hata wale hapa ni madereva, ni madereva. Sasa akiambiwa anafanyia interview, aingie gari, mikono inaanza jaa jasho. Na ni gari anaendeshaga tu, but because imetajwa leo tunataka kuona kukufanya interview uendeshaji wako ya gari. Anaingia pale akitetemeka. Na ni dereva. Bwana asifiwe sana. So hakuna jaribu, hakuna jaribu, hakuna test tamu. Bwana asifiwe sana. Kila test inashtuaga mtu. Si kila test inakushtua. Lakini nataka kusema hivi, ujue ya kwamba no matter what, whichever way, you are designed to be a winner. Bwana asifiwe sana. Inaweza kukushtua kidogo, lakini jitie nguvu, jitie moyo, because you become a winner. Bwana asifiwe sana. Every test inakuja na mambo haya. Number 1, discouragement. Kuvunja moyo. Kila jaribu mara nyingi inatanguliaga na kuvunja mtu moyo. Mtu yeyote anapitia jaribu, kile kinakuja ndani yake ni kwamba kwisha. Bwana asifiwe sana. Mimi kwisha. Na wapendwa, hii habari si ati inakuta wewe peke yako, inakuta watu wengi. Maandiko yanatuambia hivi juu ya mtu anaitwa Eliya. Wafalme wa Kwanza 1:19 1-4. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyofanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipo kufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mojawapo wa hao. Naye alipoona hayo, aliondoka akaenda ahifadhi roho yake. Akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha. Sasa Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Huyu ni Eliya, mtumishi wa Mungu ambaye tunajua yeye hata hakufa. Bwana asifiwe sana. Alienda tu na magari ya moto yakambeba. Lakini hata ingawa alikuwa mtu wa nguvu hivyo, kuna wakati katika maisha yake alikuwa amefika mwisho.
Bwana asifiwe sana. Maana baada ya kuonyesha ukuu wa Mungu na kuua manabii wa Ahabu, habari hii ikamfikia Yezebeli. Na Yezebeli akasema sawa, tuone ni nani sasa. Wakati habari hii ilifikia Eliya, maandiko inasema alienda mbio, akaenda akajiombea, akaambia Mungu, sasa we ni uwe, afadhali nikufe. Bwana asifiwe sana. Kila jaribu mara nyingi linakuja na kuvunjika moyo, linakuja na kufikisha mtu mahali. Bwana asifiwe sana. Unasikia kwamba no, enough is enough. Lakini leo kama umefika hiyo kiwango, ninakuletea ujumbe mwema ya kwamba it is not over until God says it is. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa umesukumwa ukutani, but it is not over. Eliya alitamani Mungu amuue kuliko auawe ni Yezebeli. Alitamani kufa kwa sababu ya matisho, lakini alikufa? Eliya hakufa. We are designed to be victors. Sisi Mungu ametuunda tuwe washindi. Bwana asifiwe sana. Mambo mengine ambayo tunakutana nayo katika majaribu, hiyo ni jambo la kwanza, ni kuvunjika moyo. Jambo la pili ni delays, mambo kukawia katika maisha. Kuna jaribu aina ya delay. Umetarajia kitu wakati fulani, lakini halikufanyika wakati huo. Bwana asifiwe sana. Matarajio yako katika maisha yako ni kwamba kufikia wakati fulani nitakuwa na hiki ama nitakuwa nikifanya hii, then hiyo kitu imedelay. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengi wamefikia kiwango ya kusikia kabisa kabisa kana kwamba wamefika mwisho kwa sababu matarajio yao fulani katika maisha hayajatimia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wacha nikwambie leo, delays are not denial. It may be delayed, lakini itakuja tu. Joseph aligojea miaka 13. Aliota ndoto ambaye ilimuonyesha akiwa mtu mkuu sana. Akaambia ndugu zake ambao walisikia uchungu wakamuuza. Bwana asifiwe sana. Lakini hata Joseph baada ya hiyo yote alipitia majaribu yote alipitia yalikuwa yanamwelekeza kwa ile ndoto yake. Ndugu yangu na dada yangu, some of the delays that you are in through, they are leading you to your dream. Bwana asifiwe sana. 13 years aligoja. And after that, Joseph was the prime minister in Egypt. Bwana asifiwe sana. Ndugu zake wakija kwa sababu ya njaa, waliomuuza wakakuja wakamkuta, wakashtuka. Akawaambia msijali, kwa sababu sio nyinyi mlinipangia hii, ulikuwa ni mpango wa Mungu nifike haya, nipitie haya, ili nitaweza kuwaokoa na nyinyi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, usione kana kwamba umechelewa. Wacha nikwambie bado. Mtu anaitwa Abrahamu. Mungu alimuita akamwambia, Abrahamu, toka katika nchi hiyo, nitaenda mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Akamwambia, nitakufanya kuwa baba wa taifa. Miaka 25 Abraham anagojea mpaka mke wake anamwambia, hii sasa, hii tusipotafuta mpango ingine naona utagoja sana. Bwana asifiwe sana. Hivyo hivyo watu wanakuambiaga, umekaa sana, wanakuambia kuna plan B. Bwana asifiwe sana. Tumia tu plan B. Hii mambo ingine mtasolve na Mungu baadaye, sio wewe umechelewa. Hivyo hivyo ndio Sara aliambia Abraham. Bwana asifiwe sana. But all that haikuzuia mpango wa Mungu kukamilika katika maisha yake. It's all about waiting on God na kusimama Katika imani ya kwamba unajua ya kwamba Mungu atatenda. Maandiko inasema ya kwamba Abraham was not swayed. Hakutabataba. Alijua hakika itafanyika. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. It may be delayed, but it will be fulfilled. Bwana asifiwe sana. It may have taken time, but I'm telling you today, today is the day. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Some of the other kinds ambao tunapitia za majaribu actually is when we lose our dear ones. Bwana asifiwe sana. It's very painful when you lose a dear one. Amen. Kifo. Tunaongea habari ya kifo. Kifo kinakuja, kinachukua. Uliyempenda. Uchungu ni mwingi. Watu wanaweza kuja kukuambia pole. Watakuambia pole. Ni kweli ni vizuri kuwapa watu pole. Lakini but the truth is the person that feels the pain and that bitterness ni huyo mtu ambaye alipoteza mpendwa wake. Wewe unaweza mwambia pole, but I can tell you, hata kama ni rafiki yako, you will never feel the pain that person is feeling. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatuambia wakati mmoja mtu anaitwa David, walikuwa wanaenda vita. Tunajua kwamba siku moja amekimbizwa ni Saul, mbio kubwa, ameenda mpaka akajiunga na Wafilisti, akapewa mahali pa kukaa kule kunaitwa Ziklagi. Baadaye vita ikatokea, wakaenda. Wakiwa njiani wakaambiwa rudini. Wakirudi wakakuta Amaleki amechukua watu yao, watoto yao, wake zao, mali zao, kila kitu imechukuliwa. Bwana asifiwe sana. Pale Ziklagi. Maandiko inatuambia Samueli wa kwanza 30 mstari wa 4, watu wakalia. Bwana asifiwe sana. Wakainua sauti zao na kulia hadi walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. You can see the kind of pain that people cried until they could not cry anymore. Na ukiona mwanaume akilia, Bwana asifiwe sana, si unajua ni uchungu. When you lose property, when you lose, unaona umeshawahi kuta mtu nyumba yake imeungua, Anakaa analia. Umewahi ona hii matinga ya kubomoa bomoa manyumba ya watu, wakati imekuja imebomolea mtu biashara ya mamilioni. Anakaa pale anasikia kung'oa kichwa, nywele azishike hivi. You can understand that kind of pain. Daudi walikuwa into such kind of pain. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Lakini wacha nikwambie, hawa jamaa wakamgeukia Daudi, wakamwambia, wewe ndio umetuletea hii shida. Kama si wewe, watoto wetu na wake zetu tungekuwa na hao. Maandiko inasema walitaka kumgeukia kumpiga na mawe, lakini Daudi akageukia Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati wengine wanataka kumgeukia, Daudi akasema leteni naivera. Akamgeukia Mungu, akauliza Mungu, hii mambo imefanyika, nifanye nini? Nifuate ama nisifuate? Sauti ya Mungu ikamwambia fuata, maana utapata na utarejesha. Bwana asifiwe sana. It is not lost until God says so. It is not lost. Bwana asifiwe sana. Alisema fuata na utarejesha. Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako.
Nimesikia neno lako na mimi ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na